Zaidi zaidi sasa hivi wameona kwa sababu tunawapiga mara nyingi, mara 6 mfululizo na mara 7 inakuja, wameamua kutuletea watu wa kung fu ili kuja kuharibu mpira wa Tanzania.
Bado kunaambia Simba wanaokota tu wachezaji wanapachika.
Yaani afadhali wangekuwa wanaokota tungewasaidia, tukasema hiki kinafaa, hiki hakifai. Yaani wao wanazoa, sio wanasajili. Kuna timu zinasajili wachezaji kwa ajili ya kuisaidia timu yao, na kuna timu inazoa. Simba inazoa wachezaji. Ndugu yangu, kumekucha kweli, niambie.
Kumekucha. Habari bado zipo zinaendelea kupamba moto huko mjini, lakini habari ya kwanza tuanzie kwenye upande wa pili kwa ndugu zenu bwana. Tumeona juzi TFF wameweza kuipiga rungu zito klabu hiyo ya Simba kwa maana ya wachezaji wao, mmojawapo ni Kante baada ya kumchezea faulo mbaya Faisal Salum na kumpiga buti juu. Ya pili ni Sowah ambapo alimpiga Hamidu ule beki wa Azam ule alimpiga kipepsi. Kwako tuanzie kwanza kwa Sowah kwanza. Ile faulo uliichukulia vipi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote mimi nafikiri bodi ya ligi wametenda haki, kwa sababu hao hao Simba Sports Club ndio waliokuja kushangilia baada ya kumwona Ibrahim Bacca anaenda kupigwa ni kama hiyo mechi 5 na faini ya milioni 1. Walishangilia sana, tena walishangilia kwa ukubwa na waliingia sana mitandaoni. Lakini yote kwa yote sisi tuliamini kwamba hili swala la Bacca kupigwa faini, tunaamini kuna watu ambao wanakuja kutenda zaidi ya Bacca. Tuliliona na tulilijua, lakini yote kwa sisi tulikubali, wanayanga tulikubali kwamba hichi kilichokuja kutokea kiko sahihi na tunaamini wametenda haki bodi ya ligi, na mimi nilikuwa mmoja wapo kukubali ile faini, kwa sababu kilichokwenda kutendeka pale kwa Ibrahim Bacca ni kosa la kimpira, lakini pia tunaweza tukazungumzia ukitafsiri zaidi na ukiangalia ukirudia mara nyingi nyingi, ilikuwa ni kosa ambalo ukiuzungumza kiumpira kiundani, faulo ile haikuwa kiungwana, na ndio maana sisi wanayanga tulikubali Ibrahim Bacca aendelee kula mechi 5 zile akae nje na faini ile iendelee kulipwa. Umeelewa vizuri? Lakini tulijua wapo watu ambao sisi tuliwakataa kwenye nidhamu, tunawajua. Kwa mfano tukimzungumzia ndugu yetu Jonathan Sowah, yani yule Soya, Soya, yani yule ni ndio hivyo, ndio maana yake, si anarukaruka hivi.
Soa. Soa Maharage lakini
Umeelewa vizuri? Kurukaruka kwake ndio kuiva. Yani yule sio Soa, mkimuita Soa mnakosea. Kwa sisi watu kutoka Mbwinde kule ndani ambao tunavijua Viswahili, yule anaitwa Soya. Msiharibie mboga yetu. Yaani ile ni mboga kama mboga zingine. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba alichoenda kucheza yeye sio kitu cha kiungwana. Yaani katika vitu ambavyo sio vya kiungwana, yule bwana alienda kucheza mpira karate, mpira kung fu, mpira judo. Yaani kitu ambacho ukizungumzia katika sekta ya mpira katika sheria 17, mpira aliocheza Jonathan Sowah au Jonathan Soya ambaye mimi nimezoea kumuita kama maharage ya soya. Yaani ni mtu ambaye hakuwa na ungwana, na ndio maana Dar es Salaam Young Africans ni mchezaji wao ambao wameenda kumchukua huko walikomleta, wakamchukua hapa kwa sababu sisi tayari wachezaji wa kigeni walienea, tukampeleka Singida pale kwa mkopo. Mwisho wa siku ndugu zetu walivyoona sisi tumeachana naye wakajua labda tumeshindwa kumleta Dar es Salaam Young Africans. Lakini tuliamua kuachana naye kwa sababu tulijua nidhamu yake sio nzuri katika mpira wa miguu. Nidhamu ya Jonathan Sowah haijakaa vizuri katika sekta nzima ya michezo ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu unahitaji uungwana, mpira wa miguu unahitaji urafiki, mpira wa miguu unahitaji kuzungumza, mpira wa miguu unahitaji fair play. Lakini tulimjua kabisa alichokifanya sio cha kiungwana, na tunajua moja kwa moja hili sio jambo lake la kwanza, kwa sababu yule inafikia sehemu hata ngumi anarusha, unajua. Kama juzi ameweza kumpiga mtu kipepsi, umeelewa vizuri, kutaka kumuoa macho, kutaka kumharibu mwenzake asiwe na macho. Maana yake ni kwamba ana uwezo siku yoyote ile akamshika mchezaji akambinya macho yale akaenda akatoboa. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, mimi binafsi kama Machiri Yanga nimefurahi na nimeibariki bodi ya ligi na TFF kwa jambo ambalo wameenda kulifanya kwa Kante na Jonathan Sowah. Kwa mfano kama yule Kante alichoenda kukifanya, mpira gani ameenda kucheza? Tayari umeshacheza faulu, mtu amedondoka chini, unaenda kumpiga na teke kabisa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Simba Sports Club hawana analysis wa kujua nani anastahili kwenda kuchezea Simba Sports Club. Hawana watu ambao wana uwezo, wana ile exposure ya kujua kwamba mchezaji gani anastahili sasa hivi kwa timu hii ya Simba aende akaichezee Simba na aende akaisaidie. Zaidi zaidi sasa hivi wameona kwa sababu tunawapiga mara nyingi, mara 6 mfululizo na mara 7 inakuja, wameamua kutuletea watu wa kung fu ili kuja kuharibu mpira wa Tanzania.
Bado kunaambia Simba wanaokota tu wachezaji wanapachika.
Yaani afadhali wangekuwa wanaokota tungewasaidia, tukasema hiki kinafaa, hiki hakifai.
Simba Sports Club wanachokuja kufanya wao ni kuzoazoa. Yaani wao wanazoa. Kwa hiyo usishangae hata kesho na kesho kutwa wakaja huku wakaenda hata pale kuna timu moja inaitwa Sarawiwa. Wakaenda akachukua tu mchezaji ili mradi ende akachezee pale. Hapa Moshi Bar huenda pia kuna timu hapa. Wakiona mtu yuko pale anafaa wanaweza wakamchukua wakafanya nini? Yaani wao wanazoa, so wanasajili. Kuna timu zinasajili wachezaji kwa ajili ya kuisaidia timu yao na kuna timu inazoa. Simba inazoa wachezaji ambao wachezaji hao wanaowazoa wao, unaona timu kubwa zenye maendeleo kama Dar es Salaam Young Africans wanakwambia kabisa huyu sio mchezaji wa level ya Yanga, lakini wao wanakwenda kumchukua wanamweka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawana watu sahihi wa kufanya analysis ya kujua huyu anafaa kuchezea Simba Sports Club, huyu hafai. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaenda kuchukua watu ambao wamewakuta tu jalalani, wanazoa, wanawapeleka wanapoenda. Ndio haya ambao wanawatokea wachezaji wawili, mechi muhimu inakuja ya dabi, alafu unakuta Kante anakaa nje pamoja na Sowah anakaa nje. Mwisho wa siku unaenda kutengeneza nini? Baada ya goli 5 ambayo tumezoea kuwapiga, tunaenda kuwapiga goli 10.
Ndio imekuwa kama sajili za kwanza tangu watu waanze kusajili kwao, ndio imewakuta hiyo.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani uko hivi, ukiona mwenzako ananyolewa, Waswahili wanasema, basi na wewe kichwa chako kiandae kitie maji. Hiyo ni misemo ya Waswahili. Lakini alivyochekelea Ibrahim Bacca kupigwa mechi 5, sisi tulijua Simba wana wachezaji zaidi, yani tunaweza tukasema Simba, yani ukimtoa yani tuongee tu kweli, ukimtoa Kapombe pale Simba Sports Club, walobakia wote nidhamu zao mbovu. Tumeshawahi kumuona Pimpin Kamara anaenda kupigana na Ngoma. Uongo kweli?
Kweli.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo waliobakia wote wamesajili kung fu, yani bila kumkosea heshima Kapombe. Shomari Kapombe, sawa? Ni mchezaji ambaye ana nidhamu nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Mimi ni mwanangu sana, tunapiga sana story, tunapigana sana simu. Mwanangu mno. Kwa hiyo nikwambie tu, ukimtoa Shomari Kapombe, waliobakia wote Simba Sports Club nidhamu zao kama viongozi wao wanatakiwa kwenda kupima afya ya akili. Sio, unaelewa vizuri? Si wenyewe wanasema viongozi wa Simba ndio wakapimwa afya ya akili. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wote bila kumkosea heshima Shomari Kapombe, yani waliobakia wote hawana nidhamu, wote ni kung fu tu, judo, hamna kitu. Yani mpira mguuni hakuna zaidi ya ngumi tu. Tumeshashuhudia Ngoma anapigana akina Pimpin Kamara. Juzi hapa tunaona watu wanaenda kuwapiga watu mateke vipepsi. Ndugu yangu, mpira hutaki mambo ya vipepsi, mpira hutaki mateke.
Huo mpira nini huo?
Mpira Judo.
Huo mpira nini?
Yaani watu wanacheza judo tu uwanjani. Kwa hiyo ni timu ambayo inazoa wachezaji, wala haifanyi haizunguki kwenda kutafuta wachezaji ambao wanastahili kwenda kuwasaidia kwenye timu yao.
Hivi tukija kwa Sowah, kabla hujamalizia upande huo wa Simba, tumalizie kwanza kwa Sowah. Ni kitu gani ambacho mlikiona mara ya kwanza mkasema hivi tusimsajili huyu Sowah? Maana tukiangalia nidhamu yake ndio kila siku ni kama vile mwendelezo unaendelea. Nyinyi mliona kitu gani mpaka mkaamua kumwachia tu mtani wenu?
Vipo vitu vingi ambavyo tuliviona kwa Sowah. Kwa sababu kwanza akiwa Singida Black Star alishawahi kupigana na mtu vile vile akiwa uwanjani, akatiwa red card. Wakati anaenda kutiwa red card, timu ilikuwa inahitaji pointi muhimu ambayo inaweza ikaisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye ligi kuu. Umeelewa vizuri? So huyo amefanya vitu vingi sana nidhamu nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi tulimweka pale kwa ajili ya kumchunguza. Hatukutaka makosa nyuma yaliyokuwa yanafanyika na kina Morrison yaje ajirudie Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi wewe ukija Dar es Salaam Young Africans ni mchezaji ambaye umelelewa vizuri na wazazi wako, umelelewa vizuri na academy ambazo unatoka kuja kuchezea Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo baada ya kumgundua tukasema huyu tuachane naye. Ndugu zetu wakaona, walitumia kauli moja, tumepita naye bwana. Sisi tukamwambia mmepita naye nendeni.
Simuona mbedodo lile pale?
Si mmepita naye, yani wakajiona wao ni mashujaa kuliko Dar es Salaam Young Africans. Piteni naye. Leo hii unaona kichoenda kutokea. Sowah au Soya ninavyomuita mimi anakwenda kuikosti Simba Sports Club katika mechi kubwa ambazo zipo za ligi kuu. Una dabi mbele hapo, nafikiri ni mwezi wa kwanza tu hapo kama sijakosea. Mwezi huu wa kwanza wa 12 mwishoni, sio? Baada ya mashindano makubwa kuisha, kuna dabi ya Simba hapo na Yanga. Yaani Simba aenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Una Sowah mfungaji wako, unaenda kumweka nani? Umeelewa vizuri? Lakini pia una Kante, unaenda kutegemea kina nani?
Kwamba kuna akina Selemani.
Nani?
Akina Selemani mwalimu wako.
Selemani Mwalimu aenda akacheza na Dar es Salaam Young Africans dhidi ya kina Baka. Yaani dhidi ya Baka kishaenda kumaliza adhabu zake unaenda kumweka Selemani Mwalimu. Yaani Selemani Mwalimu aenda akapite kwa Baka, aenda akapite kwa Jobu. Ndugu yangu, hivi uko serious kweli?
Serious?
Uko serious? Mimi nikwambie tu ukweli, hakuna, sawa? Hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kwenda kuifunga Dar es Salaam Young Africans kwa hapa ndani. Sisi tumemaliza hapa ndani.
Nyie mmemaliza.
Tunafikiria nje. Umeelewa? Kwa hiyo huyu Sowah ameikosti vibaya mno. Na mimi niwaambie tu kweli, tulimuona nidhamu yake mbovu baada ya kwenda kufanya kejeli kwa kiongozi wa mpira duniani, kwa kiongozi wa mpira barani Afrika. Tunazungumzia Engineer Hersi. Sisi tulimwacha, tulisema kabisa kwamba huyu sisi hatufai. So level ya Yanga.
Sawa, wale watu wakamchukua wakaenda wakafanya naye, wakaingia naye mkataba, wamempa mkataba mrefu juu yule pale. Yule jamaa aondoki leo wala kesho, ana miaka zaidi ya 10. Yupo Simba, yaani anazeekea pale. Sasa kwa nidhamu zile na judo zile, ndugu yangu, kinachofuatia ni nini? Kila siku Simba Sports Club watakuwa wanaumia kupitia Sowah.